Bwana mtazamaji, tuko maeneo ya Masaki kwenye mashindano ya Masaki Sports Park Ramadhani Cup 2025 na tumetoka kushuhudia mchezo wa kwanza ukiisha kwa timu mwenyeji MSP wakishinda goli 1-0. Aliye mbele yangu ni kapteni wa Tanzanite, anakwenda kutuambia nini kimeigharimu timu yake kupoteza alama tatu, lakini pia anayazungumzaje mashindano haya. Jina lako nani, alafu tueleze kile ambacho kimetokea katika mechi yenu leo.
Mi jina langu naitwa Shaban Idi almaarufu Shaban Dudu. Mchezo ulikuwa mzuri sana, tumecheza vizuri japokuwa bahati haikuwa kwetu, lakini mambo ya mpira ndo hayo. Ushindi ni mambo matatu: kufungwa na kusare na kushinda. Kwa hiyo yote tunakubaliana nao. Kwa hiyo tumepata nafasi sisi hatujazitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi moja basi wameitumia, ikawa bahati kwao. Kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo ujao inshallah, na imani tutashinda na tutazidi kusonga mbele.
Ni mchezo wa ngapi? Mshabiki wa Tanzanite anataka kufahamu leo hii ni mechi ngapi leo mmecheza?
Hii ni mechi yetu ya tatu. Tumefungwa moja, tumeshinda moja, tumefungwa nyingine. Kwa hiyo tumefunga mechi moja, tumepoteza mechi mbili. Na ndio mpaka sasa.
Maana mna alama tatu tu. Na katika kundi lako mpo kwenye nafasi ya mazingira gani kwa kama unafahamu, lakini pia unaona ushindani upoje, mnaweza mkasonga nafasi inayofuata?
Ya, ushindani kwanza, ushindani ni mgumu, ni ushindani mzito kweli kweli, na imani mechi ijayo tutashinda kwa sababu tunavyopambana jinsi leo tulivyocheza kuna kitu ambacho kimeonekana kuwa mechi ijayo tutashinda, na hapa tunaenda kulifanyia mazoezi katika uwanja wetu wa mazoezi na walimu tutalifanyia kazi, na imani mechi ijayo tutashinda kwa uwezo wa Allah insha Allah.
Nataka uniambie mashindano, ushacheza mechi tatu, mashindano unayonaje? Unaweza kuzungumza nini kuhusu mashindano ya MSP Ramadhani Cup 2025?
Mashindano ni mazuri, sema wamefanya kitu kizuri sana na wapongeza wadhamini ambao walioleta mashindano. Mashindano mazuri kwenye haya Ramadhan Cup, kwanza inasaidia watu kufanya mazoezi na kupata muda kidogo wa kwenda kuenjoy, kuja kuangalia mashindano wachezaji. Hivyo na kila mtu anaonesha kila kipaji chake alichonacho kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo na imani na nawapongeza sana viongozi wazidi kuendelea hivyo, hata mwaka ujao Mwenyezi Mungu akitujalia na afya tena wazidi kuyaweka katika haya mashindano. Hata kwa siku za kawaida kama wataendelea kuweka ni kitu kizuri sana. Tumeyapenda na mashindano yao ni mazuri tuseme.
Tanzanite by Empire, unaongea nini na mashabiki sasa? Wewe ni nahodha, zungumza na mashabiki wa Tanzanite ambao leo haikuwa bahati yenu.
Mashabiki wetu wasikate tamaa, wazidi kusogea kutupongeza kwa sababu hii ndio timu yao ya Tanzania Night, na ndio maana tunapambana kwa ajili yao, na wenyewe wamekubali leo tumecheza mchezo mzuri sana sana tena sana, na wametupongeza. Wana imani na timu yao. Mechi ijayo inshallah tutashinda, na tumewaahidi tutashinda mechi ijayo.
Nikutakie usiku mwema, lakini pia nikutakie daku jema.
Asante sana na kwenu pia.